Napisha mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Siku hizi wananiita mkufunzi mpira wa Juventus. Nimekutana na Miraji mara moja akiwa kule pande zake za Chamanzi wanamuita Diego Maradona, akiwa Sinza Tipi kwenye sanamu lake wanamuita Shabani Kisiga Malone, fundi wa mpira.
Yeah.
Vipi mtaalamu?
Alhamdulillah mwanangu Dede, chumvi ya mawe.
Niliambiwa bwana Sinza Tipi umewekewa sanamu lako bwana.
Kuna sanamu pale, ili goli la barabarani ili. Kuna sanamu lipo hivi.
Barabarani pale kama katikati ya Tandale na Sinza.
Ule ndio uwanja ambao niloitwa majina mengi sana.
Kama
Tiko Modise. Shabani Kisiga Malone, Samuel Eto'o Fils. Hayo majina leo sitaki. Samuel Eto'o Fils pale. Yaani ukienda pale Unyamani pale. Sababu pale mimi napaita Unyamani pale. Yaani ukishuka tu darajani uwanja Tipi. Uuliza bwana, mimi namuulizia Malone.
Kisiga.
Shabani Kisiga Malone. Mimi nimeitwa hilo jina.
Kwa nini? Unajua unapoitwa kwanza ukitengenezwa sanamu maana kuna kitu ambacho umefanya kwenye hiyo sehemu. Lakini kwa nini uliitwa hilo Kisiga au Teko Modise?
Kuna game moja tulikuwa tunacheza kwenye uwanja wa Kinesi. Tulikuwa tunacheza na French Ranger.
Prince Rangers.
Mwanamume nimekamata fullback ya pembeni, fullback namba 2. Sijui unanielewa kama katika dakika
Fullback hiyo ulikuwa kama nani? Kama Kafu au nani?
ayo fullback nilikuwa naenda kama Dani Alves. Fullback mwenye vitu vyote vya mpira.
Umetimia.
Nimetimia. Sijui unanielewa Sadede. Dakika kama 27 hivi tunachukua kadi nyekundu umeme. Kiungo wetu mmoja hivi anaitwa Jabiri Mshamu anachukua kadi nyekundu. Nikaambiwa Malone nenda ka switch sasa pale ndani. Ndio Malone ndio likatokea hapo.
Unajihadhari.
Yaani mwanangu naenda kupiga ile namba 8, huyo Jabiri Mshamu mwenyewe kaficha viatu. Watu akasema mbona miguu yake kama Malone na sanaa. Ndio ikaza hapo isho Shabani Kisiga Malone. Yaani mimi kila jina na story yake.
Teko Modise.
Sababu ya kuitwa Diego Armando Maradona Mbande. Kipindi mimi na Mbande si unajua mwili huu kama mwenyewe Maradona.
Mwili uwe Maradona.
Sasa nikaenda kwa maveterani pale uwanja wa Songasi. Kufika pale nini si unajua wachezaji mpira unajua kama wanajeshi unajua tukionana tu tunajua. Vyoo vipo wapi? Mbona unasema kule chakula kupo wapi? Kwa hiyo au mchezaji mpira ana ugeni kwenye kiwanja chake.
Unaongea.
Kufika pale mzee wangu nimetoa zana zangu nimevaa nikafuata sheria za pale 1 2 3 bwana unatwangana pangapi? Nikiangalia mimi upepo wangu 1500. Bwana mimi ni geni pale juu. Akasema mzee wangu na mwili huu wale watoto wadogo watafokukaba mzee wangu itakuwaje?
Shilingi 10 hiyo.
Nikamwambia ni geni pale juu. Oya wewe. Oya wewe kama Armando. Yaani kama Armando akasema da ule mwili bonye tu. Vitu vinatoka tu Isaa Dede.
Mara moja.
Yaani kushoto kulia watu akasema da.
Na kuna mtu bwana akaniibia, na kuna mtu akaniibia akasema bwana mara moja alikuwa anaugusagusa hata shule ambayo amesoma, umesoma uzuri bila shaka.
Sasa leo Armando Maradona. Mimi nimesoma shule ya msingi uzuri.
Nikamwambia bwana pale amesoma soma na kina Saidi Hamisi Ndemla.
Yaani wewe ukitaka kumjua mara moja nenda kamuulize Said Hamisi Ndemla, mimi ndio nilikuwa kapteni wake nachukua C hapa. Au nenda kamuulize Miraji Asmani Shevchenko.
Shule hiyo.
Mimi ndio napanga kosi.
Hiyo uzuri hiyo.
Sijui unanielewa. Kuna mwamba mmoja sasa hivi yupo zake Ufaransa anaitwa Malonga. Huyo Malonga Said Hamisi Ndemla nyoki muulize Malonga anakwambiaje? Mimi nilikuwa naficha viatu kwa huyo Malonga. Kuna mtu mmoja anaitwa anaitwa Juma Tumai. Hassan Abdalla, hivyo viumbe huyo Miraji Asmani na Said Hamisi Ndemla walikuwa wazi. Ila wanacheza kwa huruma yangu mimi kwa sababu wadogo zangu mimi kapteni, alafu kuna kitu nimewatangulia umri, darasa.
Captain.
Kwa hiyo madogo bwana blaza inakuwaje? Ndo haina noma mwanangu.
Kwa mara moja unasema mdogo utaanza hapo Saidi Hamisi.
Utaanza. Lakini nashukuru Mungu Ndemla akiniona respect ipo.
Ndio.
Chef akiniona respect ipo. Sisi ndio kitu ambacho tunachokihitaji Dede. Sisi tunahitaji heshima mtu wa mpira, ndio wadogo zetu tunaombea dua. Kwa sababu tumeona kitu alichokifanya mwanzo.
Ndio.
Kina mwendelezo mpaka sasa, kwa hiyo tunatakia kila la heri.
Ukiangalia kwa namba unazocheza namba 8, namba 10, maeneo ambayo umehudumu na Simba yako namna ambavyo anacheza mtoto kama Morris Abraham, vipi unazungumzaje?
Morris Abraham afanye utulivu tu. Yaani Morris Abraham akitaka kuimba kwa mwendelezo, mechi kama Petro itakiwa amue yeye. Wewe unavyofikiri kwa nini Pacome anaimbwa? Pacome anaenda kuamua kwenye mechi ngumu. Lakini ukija kumwangalizia Pacome kwenye mwendelezo fulani, hana zile namba kama za Stephane Aziz Ki. Kwa sababu Stephane Aziz Ki hachagui mechi ya kufunga ujue. Yoyote anakuweka. Ndio maana Aziz Ki kipindi ambacho tunasema kashuka, kaangalie namba zake. Mchezaji anapokashuka mechi mbili anakufunga zote.
Lakini Pacome unamba kashuka hata mechi tatu anaweza asikupe kitu. Ushanielewa? Lakini ile mechi ambayo yenye kiu Pacome ndo anaenda kuamua. Sasa Morris Abraham kipindi Mpanzu anatunga tunga shanga, yeye angeenda kufunga shanga tunga. Yes, kashatunga. Yeye angeenda kufunga. Mpaka leo hii Morris Abraham, Morris Abraham.
Watu wanakuimba.
Morris, yeah, watu wanakuimba. Sasa unaingia kwenye mifumo ya kina Mpanzu, inakuwaje? Muda wako huu.
Mpanzu ameingia kwenye mifumo gani?
Morris Abraham anaingia kwenye mifumo ya kina Mpanzu kwa sababu kina Mpanzu pressure kutukanwa pa Bongo washaizoea. Washaizoea toka mwaka jana. Mpanzu mara ngapi? Mara kapanda, mara kashuka. Unaona kuna mbele pressure kichwani haipo? Ipo, maana yake kashaizoea. Ndio maana hata tukio la juzi kastuka na nini? Kastuka na nini? Sisi tunajua nyuma ya pazia nini kinaendelea kuhusu wachezaji wetu.
Kuna vitu vingi vinaendelea nyuma ya pazia.
Wewe kwani hujui wewe? Wewe hujui wewe? Wewe hujui na mwalimu Mpanzu wewe?
Mimi sijasikia kumbe kuna mtu anamwambia.
Haujui?
Sijui, haujui?
Ah, wewe unajua. Si mwanao. Acha waacha habari zako mwanao, si mshikaji wako na hakuna DJ bibie kama yule. Eti ana mipango anataka kumzalia. Nene. Kuna mengi mzee wako.
Nani kabisa?
Hayo ya kibisa. Analala kwenye gari, bibie anaenda kusugua CD. Kibisa saa 8 hujalala. Oh, nimemsindikiza mama kazini. Kibisa kweli?
Alafu kesho kutwa una mechi.
Si tunapigwa mbali wewe. Ukija juu pamenuka, chini pamenuka. Yaani kati ndo vuluva.
Ndio. Kilichoendelea leo kwenye mkutano umeng'amua kitu gani? Umeondoka na kitu gani mara moja?
Nene. Yaani leo kuna mtu kaenda kuonesha ile elimu yake ya Cuba ile. Yaani umeme umefanya ba mtu hayupo. Hoja funene ni hayupo. Yaani wasi ulikuwepo.
Nilikuwa hapo.
Sasa wewe unakuniambia hujui kilichotokea.
Mimi si unajua kuna muda macho yangu yanaona ukungu.
Watu wabaya, muda wa dua kuna mwamba mmoja yule anatoa dua hapo anakwambia jamani, msikose kufanya dua au mkiniona kuniomba dua. Yule wafu wahami.
Amen.
Ndio kilichotokea leo. Nilipoisha amini kuja mbele, mwamba hayupo. Hatari, mwamba kajipakulia minyama.
Hatari noma sana.
Kajipakulia minyama, watu wametulia wana kiu kutoka kujiuliza au kutaka kumuuliza, wewe mbona minyama mingi unajipakulia wewe? Mwamba kaona hapa kuna bonge la bomu nishalitengeneza. Na likifatuka ili bomu leo leo naweza kujiuzuru. Cha kufanya hakuna kuuliza swali saa dede.
Kasukuma keto. Tumalize.
Jamani, tunyoshe nyoshe miguu. Watu wameenda kunyosha miguu, watu wameenda kuongeza nondo. Oya, tukirudi
Hatari watu wamepanga.
kufika pale jamani, kabla tujakaa chini tufanye dua. Oya, baba ilivyokuja ile dua ya kwanza, ile ile ya kwanza. Inakuja dua ya pili, mwamba hayupo, kashapotea.
Watu mzozo.
Watu mzozo, watu wanasonya. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, Isadede.
Lakini wewe ulisema hii.
Isadede, ili bomu tumelitengeneza sisi.
Mashabiki wa Simba.
Mashabiki na wanachama wa Simba. Kwa sababu Isadede, sisi tunapoongea hatari mwanzo hawatuelewi na tafsiri zinakuwa nyingi. Mbona mamluki sio kaagizwa, lakini Isadede hawa viongozi wetu sisi hawatuonee huruma. Sasa kama mtu yote Isadede akuonee huruma, jionee huruma mwenyewe. Si unanielewa? Wajiulize Isadede, wanacholumbana ni kipi? Isadede kweli mkutano wa leo kwenda kudiskasi bajeti ya mwakani? Mkutano wa leo? Timu ina miaka hii haina kombe. Simba kwenda kujivunia nafasi ya pili ndo mafanikio. Nafasi ya pili ligi ya NBC mafanikio. Simba na miaka 90 kwenda kujivunia sa nini? Shirikisho fainali. Unasema mafanikio miaka 90. Haya, na Stellenbosch akajivunia nini?
Wamekuchanganya sana.
Yaani afuata watu wanapiga makofi eti. Mafanikio nafasi ya pili. Baza, kikao cha leo kulikopo kikao zaidi ya kikao. Kwenda kudiskasi. Jamani, inakuwaje? Umeona? Na hizi taarifa au tetesi tunazozisikia pembeni kuhusu Mohamed Dewji tunafanyaje? Umeona? Na kwa nini mechi ya Simba ikiisha viongozi wanaonyeshewa vidole hawasogelei watu wa matawi? Si walikuwepo watu wa matawi?
Ndio.
Viongozi si walikuwepo? Sasa pale ndo sehemu pa kubadilishana mawazo.
Unamuuliza mtu wa matawi, bwana, mechi Simba na Petro sikusogea kwako, nilisogea, sikufanya maandalizi, nilifanya. Uliwaambia vijana wako, sikuambia. Huyo ndo msaliti wetu wa kwanza, unaandika. Naye anatoa speech yake. Mbona maandalizi tulisema 500,000, wewe uliacha bei gani? 150,000. Hela nyingine ulisemaje? Utatuma, ulituma.
Au kutuma.
Jambo linakuja kwa kiongozi. Ndio sehemu za kudiskasi Sadede. Yaani ukiangalia kikao cha leo unaweza kusemaje? Hiki kikao sio kikao cha timu ya mpira. Yaani kama kikao cha kampuni fulani hivi, afu ishapata maendeleo. Watu wanadiscuss walipotoka na wanapokwenda, tuzo gani walishinda, umeona kwa muda gani, ndio vitu ambavyo viliofanyika leo.
Na leo watu wamesomewa mapendekezo, lakini mapendekezo yale watu hawajajibu. Sasa kama wameyakubali au hawajakubali, ndio kikao kikaisha juu juu.
Ndio maana nikakwambiaje Sadede, viongozi washalitengeneza bomu. Umeona, unajua viongozi wa Simba wanajua akili zetu zote. Sisi mashabiki wanachama wanazijua juu akili zetu. Ndio maana wanaweza jinsi ya kutuongoza wanavyotaka wao. Lakini kama wangekuwa akili zetu hawazijui, mimi nakwambia Sadede wasingeongea mambo yale leo. Wamefanya vile kwa sababu wanatujua akili zetu. Na ukitaka kuamini akili zetu, umeona zipoje, subiri interview baada ya leo, kesho yake. Wapo pale mashabiki wapo kwenye upande wa viongozi na ni mashabiki na wanachama wakubwa.
Leo
Na leo wamekataa kabisa mic ya Issa Dede. Sasa subiri kesho uwasikilize. Kama wajawa kwenye upande wa viongozi, hela yako ya bando ya siku au ya saa nitakutia buku 5 Dede, kule mimi sipawezi. Kama wajawa kwenye upande wa viongozi, Dede unakula 5. Jua kweupe au asubuhi jua linachomoza 5 jeupe unakula.
Na kuhusu yale mapendekezo ambayo ulikuwa unasikia watu wengine wakipendekeza kwamba wanataka kumtoa mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Wewe ni shabiki na mwanachama wa Simba kindakindaki, mtazamo wako juu ya hilo ni upi?
Maisha ni nafsi Dede. Viongozi wa Simba wameenda kukuonesha kama maisha ni nafsi. Wanapambania nafsi zao. Wanapambania nafsi zao, ndio viongozi wa Simba.
Nafsi zao.
Ndio maana hawatuonee huruma. Wanaangalia nafsi zao. Yule mwekezaji analeta furaha kwenu nyinyi, lakini kwetu sisi emte. Hivyo unajua ukiwa kiongozi wa Simba inakopesheka kokote. Yaani wewe Dede si kiongozi wa Simba.
Maana Simba ina uzamana.
Wewe si kiongozi wa Simba, wala haina haja hati ya nyumba.
Ndio.
Wewe ni wewe unaongoza watu zaidi ya milioni 20. Hati ya nyumba ya nini? Hati ya nyumba ya nini? Sasa kuna watu wanaenda kuswichi. Ndio maana huyu atoke. Huyu kashapata, huyu kashakuwa mkubwa, kwa nini anawaangalia wale? Atuangalie sisi kwanza tuliomleta. Watu wanatetea nafsi zao. Ndio maana anakwambia Dede, viongozi wa Simba sisi hawatuonee huruma.
Kwa hiyo shida hapo kumbe ni ugali.
Ni ugali. Watu wanatetea nafsi zao, si umeona?
Sio maendeleo.
Hivyo wewe kama ingekuwa maendeleo, kwa nini haumpi nafasi mwanachama kutoa mawazo yake? Wewe si unataka maendeleo ya Simba? Mkutano si wanachama wa Simba? Sikujadili vitu vya Simba, si ndio? Kwa nini unaongea wewe tu umemaliza, funga kaleni biliani, shughuli imeisha.
Na hata serikali imesema kwamba yenyewe itawasikiliza.
Hatua mwisho amekataa biliani hapo amelizungukia juma.
Kumbe mbele alikataa hapo.
Basi na watu wa mwisho kapenyeza kidogo hapo.
Alikataa sitaki. Sasa hosti.
Aongeze ya kuku. Anataja kama chakula sio ya kuku. Mimi nakwambia wewe mimi siri. Fast. Wamekanda. Wamekanda. Nisikilize. Alijabaki hivi.
Ah.
Wamekanda.
Wewe ni maisha.
Wamekata kwenye kamera yako tu.
Wakija mbele huku.
Wamekanda.
Mchukui.
Mimi sichukui. Wametokezea chakula sisi tumefuta wai. Hapo wamefika nyuma. Faster ya kuku. Ya kuku. Sababu kulikuwa ya kuku na ya ng'ombe. Ya kuku.
Anasisitiza.
Faster. Ifunge.
Anauliza hii ya ng'ombe hii.
Ifunge. Ifunge. Akapigie chocho. Aje zarere. Mimi sikufichi zarere. Wewe ukitaka wewe mimi maneno yangu kwenda kuamini. Subiri. Subiri tuamke katika hizi siku mbili. Afu utaona tunavyotofautiana hapa.
Bwana, tumalize na hili. Watani zako naona hapa wamekuja kupokelewa, wamekuja kumpa fedha kiasi cha fedha Djigui Diarra golikipa baada ya kazi nzuri, lakini baadhi ya mashabiki wakija kuwapokea timu yao pamoja na viongozi.
Ndio. Ndio. Unajua Dede bwana, Maisha ni kuchagua, sio neno maisha ni kuchagua.
Ni kuchagua.
Yanga ni maisha yao, wamejichagulia. Umeona, timu yetu ikiwa hivi tufanye hivi, timu yetu ikiwa hivi tufanye hivi. Kwa hiyo sisi Dede hatuna uwezo wa kuwapangia. Ile ni timu yao na ile ni furaha yao. Kwa hiyo kama umeenda kuwapokea wachezaji wao kwa kitu walichokifanya Algeria ni sawa, kwa sababu wapo watu ambao waliwabeza Yanga hata hizo pointi 4 kwenye michezo 6 hawapati. Sio michezo miwili, 6. Pointi 4 wafanye nini?
Hawapati.
Hawapati.
Wapo kundi gumu.
Na wapo watu ambao waliwabeza Yanga kutoka Benjamin Mkapa kwenda Zanzibari. Na wapo watu walijiita wao Waarabu, bibi shangazi Waarabu. Na wapo watu walisema kwenye kundi la Yanga kibonde ndio Yanga. Lakini leo hii Yanga katoa suluhu, umeona Algeria watu wanakwambia lile kundi angekuwa mnyama sasa hivi ana pointi 6. Sasa hilo jambo wewe mwanzo ulikuwa ulijui. Yanga anamchukua FAR Rabat Zanzibari, sisi tunachukuliwa na Petro, watu wanarudi kule kule. Yanga kaondoka Benjamin Mkapa, kuna vitu vibaya kaviacha.
Mara hii.
Wakati mwanzo umesema kakukimbia wewe, umebaki uhuru baba kwenye chumba chako. Sasa inakuwaje kwenye chumba chako mzee wangu kimetegeshwa bomu? Ndio maana nakwambiaje, usiwaamini mashabiki wa Simba na usiwaamini wanachama wa Simba. Dede, tunapokosa ubingwa mara nyingi mfululizo, akili zetu haziwezi kuwa sawa. Amini mimi nakwambia.
Ndio ile afya ya akili.
Ile afya akili wameguswa viongozi.
Nyinyi mko sawa.
Sisi tupo sawa, ila sisi ushabiki unapitiliza mpaka sometimes tunashindwa kuongea vitu vya kweli. Lakini sisi tungeweka tahadhari, kwa nini Yanga kaondoka Benjamin Mkapa ghafla? Sisi tungejua Benjamin Mkapa kinachoendelea ni nini. Sisi tungeshtuka.
Shtuka ile.
Maana hata hivyo vitu ambavyo havionekani tunavyomuhisi Yanga tungevijua mapema. Na hata tahadhari kwa viongozi wetu kuandaa mchezo uliokuwa bora ungekuwa mapema. Ukitaka kuamini Dede, kasikilize maneno ya magoli. Unaona kabisa ule mchezo ulikuwa una bato nje ya uwanja, viongozi wengine kuuandaa uwe mbovu, wengine kuuandaa uwe mzuri. Maana yake kwanza sisi wenyewe tulikuwa tuna vita. Haya, jirani atie mkono, kinachotokea ni nini? Ndio bomu kama lile. Hata unavyosikia pira tatu, unavyosikia pira mifumo ya Prison Break, yule Michael Scofield kuna kipindi aliongoza tagi, umeona? Alikuwa anaiongoza tagi bila kuiamini michoro yake. Na vile vile kwa wanaongoza wakubwa, kwa sababu kama ukiangalia Prison Break season 1, Michael Scofield kuna kipindi alitakiwa kakake anyongwe. Lakini Michael Scofield aliomba tagi kwa meya wa lile jiji, apige simu kakake tarehe zisogezwe mbele. Lakini alikuwa kashaekwa. Haya, mchoro ulimtorosha, huku mtorosha, aliongeza watu ili michoro ifanye nini?
Kumtosha.
Ifanye kazi. Kwa hiyo maana yake hata Pantev anahitaji uongozi uliokuwa imara ili michoro yake ifanye kazi.
Kwa hiyo hii hapa hivi
Alafu kina mara moja ndo turudi tuichambue sasa ile michoro. Abraham alipewa mchoro gani? Mpanzu alipewa mchoro gani? Lakini Dede, lazima ukubali au tukubaliane. Hauwezi ukawa na timu bora bila kuwa na viongozi bora. Hauwezi ukawa na watoto bora bila kuwa na wazazi bora. Sijui unanielewa? Umeelewa?
maji anafuata mkono.
Yeah, maji yanafuata mkondo. Unavyomsikia yule Mpanzu anahitaji kiongozi aliyokuwa bora. Umeona? Juzi mimi nimeona picha hapo engineer wanatoka kule Sindo hapo Algeria unaenda airport, anamsaidia begi Diarra. Diarra anatembea kidogo, mguu wake upo vizuri, begi linampa usumbufu, engineer akaenda kuchukua begi. Sio kama yule Diarra afokewi na engineer, anafokewa akizingua, ila kwenye utu engineer anafanya utu. Kuna kipindi unahitajika utu mtupu, kuna kipindi unahitajika utu na kitu.
Utu na kitu.
Maanake jamani, nifanyeni kazi. Kifanya hii kazi kuna milioni 100. Huo ndo utu na kitu. Yaani umetoa kazi ni utu, watu wale. Alafu ile kazi umekaa kitu cha ambacho kilichokuwa kizuri juu. Sio unaona, umeelewa? Utu na kitu. Sasa engineer anawalipa mishahara wale, kazi yao mpira, lakini vile vile anawaambia hii mechi mkishinda kuna milioni 300 nje. Kwani hawalipi mishahara?
Unalipa kazi.
Wamekuja Yanga kufanya nini? Kazi, na kazi iliyoleta pale ni nini? Ni matokeo mazuri. Maana yake anahitajika kokote. Hata Algeria wanatakiwa wapate matokeo nini? Mazuri. Lakini engineer anaenda kuongeza na nini? Na kitu. Yaani kashafanya utu kuwaleta na analipa mishahara kwa wakati huo utu. Afu ule utu anaenda kuongeza na kitu. Sasa si viongozi wako wapi?
Mimi kuna mechi moja Isa Dede Simba anaenda ugenini, nilitaka nitoe machozi. Posho zimetoka airport.
Nini? Ah.
Nakwambia posho za wachezaji zimetoka airport.
Ukaangalia, ukajiangalia sasa wewe labda ndo baba Esther.
Nikaangalia
Nyumbani nini ukifikiri?
mtu anafinyiwa hivi airport.
Ah. Bwana hiyo. Na kufinyiwa mara nyingi hiyo.
Unajiuliza hawa hawana kambi.
Maana hiyo mara nyingi ya kufinyiwa inakuwaga hazifanani hizo.
Unajiuliza hawa hawana kambi. Ha? Hawana kambi. Timu haina hela. Leo miela mingapi imetajwa pale? Mpaka miela mabasi, maservice si imetajwa pale. Sasa inakuwaje mchezaji posho unaenda kumfinyia airport? Ha? Anaachaje sasa nyumbani kwa kiinua mgongo? Sababu mipango mtie mapema, safari bado siku mbili siku moja, aache mipango nyumbani aiage familia. Sasa airport unaachaje? Mama Duli unamwachaje huko? Sasa Dede, acha mwanangu, mchezo wa mpira unahitaji maandalizi. Leo si tusubiri kadari ya Mungu. Mpira ukiamua sawa, lakini mchezo wa mpira unahitaji maandalizi.
Stade Malien mechi 22 za mashindano yote hawajawahi kupoteza.
Nakwambiaje? Nisikilize, leo tusubiri kadari ya Mungu.
Na ndio mlimchukulia kibonde huyo.
Mimi sije kumchukulia kibonde kwenye lile kundi.
Washabiki wengi.
Mimi wengi sasa Isa Dede, sio mimi hapo na nioji mimi. Mimi kundi la Yanga na kundi la Simba yote niliweka kwenye mazingira magumu. Tena kama unakumbuka kuna kauli yangu moja niliongea, nikasema hivi, jamani tuna discuss sana maiti ya jirani yetu tumeiangalia.
Kumbuka.
Isiwe yetu tunataka kuzikwa leo hii, tuna discuss ya jirani jamani. Umeamini maneno yangu?
Haya.
Yanga na pointi 4, sisi hatuna pointi. Alafu leo tunaenda kumwomba Mungu, tunasubiri tu maajabu ya mpira.
Leo dua nyingi.
Ndio kilichobaki.
Dua nyingi na ubani.
Lakini ukiangalia juhudi, sababu Mwenyezi Mungu anamshushia kadari kwa yule mwenye juhudi.
Juhudi ipo.
Wewe unavyofikiri Isa Dede sasa hivi umeanza Spoga TV hapa unapiga, si ndio? Kesho na kesho kutwa ukisogea katika media nyingine kubwa zaidi ya Spoga, kuna mtu atashangaa.
Hawezi kushangaa.
Unanioji mimi kwenye jua hapa Isa Dede, kwani wewe ngui na jua? Sasa hiyo ndio juhudi hiyo.
Naungua
Hiyo hapo unafanya juhudi.
sasa.
Kesho na kesho kutwa ukisogea kule na upo kwenye AC, mtu akikwambia Isa Dede mchawi hajakushuhudia, lakini sisi tunakushuhudia tunasema Isa Dede yule juhudi. Isa Dede alikuwa halali, jua lake mvua yake, anamfuata mara moja sehemu alipo, naye analala kwenye gari.
Na kwenye gari nasubiria mama.
Dede, sijui unaelewa. Sasa kila kitu kinahitaji juhudi. Sasa leo mechi saa 1, lakini nenda kwenye mitandao yote hamna madiskasi ya mechi. Kakimbia pilau hatujala kumekaa.
Diego Armando Maradona, Shabani Kiseka Maloni.
Hatari.
Baba anasikia kuna mmoja ulipiga shuti alafu mguu kama Beckham umepaka mafuta hiyo. Wapi hiyo mechi ulifunga?
Wewe, wewe Dede, Dede. Wewe Dede hujanishuhudia wewe mshikaji wangu wewe. Dede, nenda kamuulize Mzozo. Nenda kamuulize Mzozo. Fresh kwa wana beki mmoja kwa anaitwa Mau Boflo. Nenda kamuulize Mzozo, unamjua Mau Boflo? Yule Mau Boflo kipindi hiko mwanangu mimi naitwa Tiko Modise na kula winga moja. Alilala na viatu Friends pale. Pale pale kwao mimi nafanya.